Nimekuja kutafuta Mungu, tumekuja kutafuta Mungu. Kwa hiyo ukiona kwamba awendana na wewe, geuka tu, angalia ukuta, omba. Tumekuja maombi, si ibada. Tumekuja maombi, nguvu za maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Nguvu za maombi. Una maswali, tafuta huyu Mungu akujibu. Tafuta Mungu ako. Sijana tulikuwa na waimbaji hapa, tulikuwa na nyinyi hapa wakati ule dada amekuja ya kwamba dada yake wanataka wampasue, ha? Nikacheka tu nikaombee maji, enda tu, mi Mungu hajanionyesha kitu. Na alienda tu akapata dadake. Alipofika dada akazaa, hakupita kwa kisu. Alitambua amekuja kutafuta Mungu wa madhabahu. Alitambua akakuja kutafuta, hakujiangalia vile alivyo. Alikuwa lazima mtumishi wa Mungu aongee. Wewe pia umekuja kutafuta Mungu. Shida ya mwenzako inaweza kuwa kidogo, ile wewe umeona, yako wewe inaweza kuwa mbali. Kwa hiyo Mungu akuwezesha. Wakati waimbaji wanakuja kutupa maabudu kabisa, siseme mimbo ya sifa, ninataka maabudu ambaye maombi kabisa itupeleke mwepo, na nyinyi Mungu awasaidie, awaguse nyinyi mupotee. Na wanaopika vyombo Mungu wangu awasaidie. Kile ninacholia, tuombe katika roho, uwepo wa Mungu ushuke mahali hapa, nguvu za Bwana zishuke mahali hapa, kwa sababu neno lake linasema mahali wawili watatu wanapokusanyika kwa jina lake inatakiwa aonekane. Kwa hiyo una jambo, sitaki jambo lako uniambie, lakini mwambie Yesu. Inua mkono wako juu. Jemadari, ninainua jina lako. Mimi ni chombo, nimesikia kunena kwako. Leo ni siku ya kwanza tunayoanza maombi, uliotupa ni wewe. Neno lako linasema tukutafute. Njia tunayokutafuta ni katika maombi. Njia tunayozungumza na wewe katika maombi. Tunakualika, tunakuhitaji, tunakualika, tunakuhitaji. Familia yetu na mioyo yetu na mawazo yetu, vinywa vyetu Jehova uviguse. Ondoa kawaida, silaha ya adui, kutokuamini, uchovu, usingizi. Bwana, tuondolee usiku wa leo. Katika maombi haya tuishi utukufu wako. Vyombo vyako wanaposimama mahali hapa, Bwana, watoto wako waliokanyaga madhabahu haya, Bwana uonekanie, Jehova uonekanie, Mesia uonekanie, ujibu swali ya kila mtu, hitaji ya kila mtu. Bwana, washuhudia ukuu wako katika wiki hii, mkono wako na mafanikio yazidi kuonekana kwa maisha yao. Ninakuhitaji Yesu, ninakuhitaji Mfalme. Ondoa vizuizi na vikwazo wanaojipanga kuja katika maombi haya. Ondoa vizuizi na vikwazo wanaojipanga kuja katika maombi haya. Bwana, roho yako ingie kwa mioyo yao, Wape nguvu za kuja kukutafuta ili Bwana upate kuonekania. Ni kwa jina la Yesu Kristo, amen. Pigia Yesu makofi. Wakati waimbaji wanaanza tu kuabudu, wewe usiongoje, anza tu kumwabudu Mungu mahali uliko. Umwambie Jehova asante, umekubali kunileta muwepo wako. Anza kumwabudu tu. Ni maombi ambayo tumekuja kuomba. Ingia katika maombi direct, wewe ingia kwa maombi na uanze kuomba, na uanze kuomba. Uingie kwa maombi, umwambie Jehova, unijaze na neema, unijaze na kibali, unijaze na upako. Jehova, wewe uko pamoja nami. Anza kumuita Jehova, anza kumuita Mesia, anza kumuita Bwana, anza kumuita Jehova, anza kumuita, umwambie Papa asante, umwambie Mesia asante, umwambie Yawe asante.
Mwingine kama wewe Bwana, wewe ni Mungu wa ajabu Bwana, tunakualika mahali hapa, tunakualika Ebeneza, maana wewe ni Mungu mwema, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu unatenda maajabu mahali hapa Bwana. Tunaomba neema na utukufu wako, tunaomba kibali chako Bwana, tunaomba rehema na utukufu wako Baba, ukashuke mahali hapa, shuka Bwana na uwepo wako Bwana, usitupite Yesu, unapopita kuzuru wengine, nasi tuko hapa.
Asante Bwana, najiweka mbele zako Bwana wa Bwana, najiweka mbele zako Mungu wangu, nisamehe dhambi zangu zote Bwana, kama upendavyo Jehova Nisi.
Unapopita Bwana, sisi tuko mahali hapa Jehova, tuko katika mlima wa maombi, tunaomba neema, tunaomba ulinzi, tunaomba utakaso.
Tunakuhitaji Jehova, tusaidie Bwana.
Bwana, wewe ni mwema Bwana, wewe ni mtakatifu kila wakati Bwana, pokea tu sifa zako Bwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Asante Jehova.
Asante.
Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna.
Anza kumupa huyu Mungu majina ya utukufu. Anza kumupa majina ya utukufu kwa sababu yeye ni mwamba. Yeye ana uwezo na mamlaka juu ya shida unayopitia. Yeye ana uwezo na mamlaka juu ya magonjwa unayopitia. Umwambie Bwana, ninakutambua kwa maisha yangu, hata kwa hali yote ninayopitia sitakuacha Bwana, sitapungukiwa na chochote. Ninakuamini usiku na mchana. Ndio kwa maana nimekuja kuinua jina lako. Omba kwa jina la Yesu.
Unastahili Yesu Kristo, unastahili mfalme wa amani, maana ni wewe tu, hakuna mwingine kama wewe. Unastahili Yesu Kristo, unastahili.
Asante Bwana wa mabwana. Asante Jehova Nisi. Asante Mungu wa mabwana Jehova.
Tunakulilia jioni ya leo, usitupite Bwana, unapopita Jehova, wengine nasi tuko.
Najua unanipenda Jehova. Sijaacha kamwe.
Asante Yesu.
Moyo uliobondeka utazarau, kiu yangu Nifanane nawe, nifanane nawe, maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utazalamu.
Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako tu, simama tu kwa miguu yako. Tumekuja kuomba mtu wa Mungu. Mwambie mwili wako uniache niombe. Ambie mawazo yako uniache niombe. Ambie moyo wako ukuache uombe. Ambie mwili wako ukuache uombe. Ambie moyo wako ukuache uombe. Umekuja kutafuta uso wa Bwana, mfanana naye. Akupe uwezo na mamlaka katika kinywa chako. Unapoomba, nyota, nguvu, mamlaka yuko juu yako. Amini katika maombi yako nimfikie Bwana usiku wa leo. Mwambie Bwana, ninaomba msamaha, ninaomba msamaha. Sikiliza, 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 waimbaji wanaimba. Sikiliza, msomi arudi katika kitabu cha Yakobo 5. Tuko katika maombi. Mtu wa Mungu, ninataka tu maombi ambayo tunayoomba, hatutaomba hivyo. Tutakuwa na vipengele ambavyo Mungu atakuwa anatupa kila siku. Manake si maombi ya bure. Kila jambo Mungu anatupa ndiyo tunayoombea. Jambo Mungu anatupa ndiyo tunayoombea. Sasa angalia, kabla sisi kuwa na nguvu ili maombi yetu yamfikie Bwana, kwa sababu kinachozuilia maombi yetu ni dhambi. Na tunapoangalia kuna magonjwa mingi. Oh, rakato shikayaba. Leo tutaombea wagonjwa. Katika kinywa chako utakataa magonjwa inayokuwa kwa mwili wako, kwa sababu adui alitumia njia fulani ndiye akaacha magonjwa. Lakini we usijili na magonjwa, jili na msingi iliyotokea magonjwa. Sijui kama mtu amenielewa.
Amen.
Inatakiwa we ujili na mlango ambayo uliofungua wewe, ambayo uliofungua unaweza kuwa umesahau, lakini tunapoomba Mungu Roho Mtakatifu atakukumbusha ili ufunga hiyo mlango, haya magonjwa inahama.
Amen.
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 Msomi atusomee kitabu cha Yakobo 5 anze mstari wa 15 hadi 16.
Kitabu ni waraka wa Yakobo mlango wa 5 kuanzia mstari ndogo 15. Na kule kuomba kwa imani,
Kuomba kwa imani
kutamwokoa mgonjwa yule.
Kutafanya nini? Kutaokoa mgonjwa ule, ule aliyofungua mlango, ule aliyoiba, ule ule aliyofanya dhambi, ule ule mwongo, ule ule msharati, ule ule mchao, ule ule mganga, ule ule mgonjwa.
Kutamwokoa na
Ni kumaanisha kuna mahali ugonjwa umetokea.
Amen.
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 Haujanielewa? Kuna mahali magonjwa yako imetokea.
Amen.
Ukiamini tu usiku wa leo nitakuhakikishia.
Amen.
Aha.
Na Bwana atamuinua hata ikiwa amefanya dhambi.
Hata ni kumaanisha kwamba magonjwa yanakuja kwa maisha yetu, kuna mlango uliofungua. Mtu wa Mungu, unaona magonjwa aishe kwa watoto, aka kanagonjeka, aka kanagonjeka. Una siri. Una siri.
Amen.
Amen. Una siri. Acha kutafuta panado, acha kutafuta, tafuta kwanza Mungu.
Amen.
Amen. Mungu tunamtafuta kwa maombi ya nguvu.
Amen.
Maombi ya nguvu ni toba. Sijajua shetani ameingia kwa maisha yako, ameacha ugonjwa gani? Endelea, utaomba sasa hivi. Aha.
Hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa.
Hata akiwa amefanya dhambi atafanya nini? Atasamehewa.
Samehewa.
Ni kumaanisha kilichosababisha ni imani. Kwa hiyo ukiamini katika maombi haya na ukikiri dhambi zako, hayo magonjwa ambayo waliacha yanakuachilia.
Amen.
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 Haujanielewa vizuri? Tusome kitabu cha Zaburi 103 mstari wa 3. Hujanielewa vizuri? Kuna mtu hajanielewa. Haya neema ya Mungu leo, magonjwa yote yaliyokuwa ya giza, ya uchawi.
Ya mganga, mtu aliyokulani, hayo magonjwa yametawala nyumba yako. Maombi ya leo, ukiamini hayo magonjwa, hata ni kansa, inaama.
Amen.
Bora usikuwe na imani, lakini yule ana imani, magonjwa yale yanaenda.
Amen.
Aha, kwa sababu ni neno la Bwana. Inasema nini?
Zaburi 103 Mstari ndogo wa 3.
mstari wa 3.
Hakusamee maovu yako yote.
Akusamee maovu yako yote. Aha.
Hakuponya magonjwa yako yote.
Akuponye magonjwa yako yote. Kama wewe ni mgonjwa huko hapa, inua mkono juu. Sema, Bwana Yesu, ninatambua makosa yangu. Damu yako initakase. Damu yako initakase. Leo ninajiconnect na mbingu, na mbingu, na mbingu. Kinachozuilia maombi yangu ni dhambi. Leo ninakiri makosa yangu, unisamehe, unisamehe kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Nani anaamini?
Amen.
Nani anaamini?
Amen.
Nani anaamini?
Amen.
Nani anaamini?
Amen.
Amini kabisa. Maombi ya toba, maombi ya toba yana nguvu ulimwengu wa roho. Na shetani anaogopa mtu anaokiri dhambi zake. Amen.
Amen.
Shetani anamwogopa. Yeremia 30:15. Yeremia 30:15.
Kitabu ni cha Yeremia mlango wa 30 mstari ndogo ni 15. Mbona unalilia maumivu yako?
Aha.
Hayaponyeki maumivu yako.
Aha.
Kwa sababu ya ukubwa wa uovu wako.
Aha.
Kwa sababu dhambi zako zimeongezeka.
Aha.
Nimekutenda haya.
16 sasa.
Basi watu wote wakulao wataliwa.
Aha.
Na adui zako wote watakwenda kufungwa.
Aha.
Kila mmoja wao na hao waliokuteka nyara watatekwa, na wote waliokuwinda nitawafanya kuwa mawindo.
Inua mkono juu, sema leo, yeyote alioniwinda kwa usingizi, kiroho, akasababisha nianguke, leo nikafungua mlango, ikaacha magonjwa kwa jina la Yesu.
Leo yeyote aliyeniwinda kwa usingizi, kiroho, akasababisha nianguke, leo nikafungua mlango, ikaacha magonjwa, Kwa jina la Kwa hiyo hiyo malango ninayafunga Kwa njia ya toba.
Kwa hiyo ufunuo, hiyo malango ninayafunga kwa njia ya toba. Lakini wewe ulionitesa, ulionifuata, leo kazi yako, mipango yako ninaharibu, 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 haribu, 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 kwa jina la Yesu, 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 haribu, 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 haribu.
Kazi yako, mipango
Holy Ghost Sema leo, yoyote aliyonifuata kwa ndoto, akaacha magonjwa, akaacha machungu, leo ninakukataa, ninakukataa, agano yako ninakataa, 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 ninakataa kwa watoto wako, ninakataa, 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 kataa, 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 kataa,
Fire. Leo. Yoyote. Kwa ndoto.
Na mtu hajaelewa maana ya magonjwa ni nini. Acha nikuambie, Mungu hakutuumba ili tugonjeke, lakini mtesi wetu ni kumaanisha shetani aeze kuanza na wewe kimwili asipoanza kiroho. Ni kumaanisha kuna tabia ya roho ambayo wanaachia kwa maisha yako ili ufungue mlango wao waache magonjwa ya moyo. Ndio kwa maana unapoomba, miandiko inatuomba tusiomba kimwili, tuombe katika roho, kwa sababu ukiomba katika roho ndipo utafunua kutambua kazi adui alifanya. Unajua watu wengi hawatambue magonjwa wanayo, ya kwamba haya magonjwa kuna mlango iliyokuwa wazi, shetani akaingia akaacha. Kuna watu wengi, hata sisi wahubiri, hata sisi wahubiri, hata sisi manabii, hata sisi wa bishop, hata sisi waposto, kuna mlango unayoacha. Ndio kwa maana shida unayo inajirudia tu, inajirudia tu. Kwa sababu gani? Haujatambua. Usijili, using'ang'ane na matokeo ya kazi ya shetani, lakini tambua misingi ambayo alianza ili upate kila ambacho ameacha kwa maisha yako. Sikiliza, mimi ninataka unielewe. Tusomee katika kitabu ya Marko 9:15 ili utambue ya kwamba usipokuwa na roho ya utambuzi ya kuona hali ya maisha unaopitia ya kwamba si normal. Elewa, hayo magonjwa si normal. Waimbaji msikaa, ni kuna nyinyi hapa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Inatakiwa utambue. Rakatoshika ya bazabara. Rikatoraboboshika ya katori.
Marko
Raposhokotoria. Marko 9:15.
Marko Mtakatifu mlango wa 9 mstari ndogo 15. Mara mkutano wote walipomwona walishangaa.
Mkutano wote walipomwona Yesu wakashangaa. Mtu wa Mungu, tamani sana katika maombi haya uone Yesu.
Amen.
Kuona kwa Yesu kwa watu wote si jibu ya watu wote, ni jibu ya mtu anotambua shida zake na atambue misingi ya shida zake.
Amen.
Si wote wanaoona Yesu na akaleta jibu, lakini anokuwa na roho ya utambuzi ya kutambua misingi ya shida zake ndiye hata nyamaza atalalamika, hata nyamaza atalalamika. Ndio kwa maana tumekuja kutafuta nguvu za maombi. Aha.
Wakamwendea mbio wakamsalimu.
Wakaenda mbio wote wakamwona Yesu wakamsalimu.
Akawauliza, mnajadiliana nini nao?
Akawauliza, Kuna nini?
Mtu mmoja katika mkutano akamjibu.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Mtu mmoja kwa swali ya Yesu Kristo akajibu ni akasema nini?
Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako. Hana pepo bubu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anatambua jambo la kwanza, ana ujasiri. Ya pili, ana ufunuo ya kwamba kuna pepo. Amen. Na anajua ile pepo ni bubu, haongei. Kuna vitu viwili, kuna kinachoonekana na kilichosababisha kinachoonekana kionekana, lakini yeye akatambua kisichoonekana kilicholeta kinachoonekana. Kwa matokeo ya mtoto watu wanaona ni bubu, lakini kwa mzazi anaona pepo iliyoleta magonjwa. Unaweza kuwa na pesa, unaweza kutumia pesa inaisha, magonjwa haishi, lakini tambua misingi ya magonjwa. Amen.
Amen.
Aha.
Na kila ampagapo ubwaga chini.
Inaanza sasa matokeo ya pepo iliyoleta magonjwa inampaka ule mtoto. Ndio kwa maana leo una malaria, unatibu malaria inaisha, kesho una atiba.
Ikitoka una mwiba, unadunga. Mwiba ikiisha una kichwa. Kichwa ikiisha, haya magonjwa manake yako kwa mwili wako. Mtu wa Mungu, elewa kuna pepo.
Amen.
Kuna vitu vingine havimalizike hospitali. Kuna vitu vingine vinamalizika kwa hospitali ya roho. Maombi kama haya sikule sikunywe. Maombi kama haya silale sisivaa sioge. Maombi kama haya ninabaki ninakesha usiku na mchana, ili Bwana ingie viwango vya roho, amalize vinavyoonekana vinavyoleta aibu kwa maisha yangu. Usipokuwa na utambuzi utapigana ngumu. Usipokuwa na utambuzi utabaki kwa vita vya maneno.
Amen.
Lakini ukikuwa na utambuzi hautaenda kwa waganga, utatumia magoti na Yesu atasikia. Aha.
Naye utoka pofu na kusaga meno.
Hiyo ni alama Ndio kwa maana uliona hawa watoto wengi wanaoanguka, wale mnayoona wanazimiwa, hiyo ni spirit ya nyoka, kwa sababu nyoka haongeaki, lakini anafanya action.
na kukonda.
Amen. Mwisho ya yote kwa ajili ya kutambua upofu ni magonjwa, nyuma yake kuna pepo. Kwa hiyo usipochukua hatua ya kwamba hii si sehemu yako, ninakukataa na unanyachilia kule ulikotoka. Kama ni wewe ulifungua mlango, kama ni wazazi walifungua mlango, unafunga hiyo mlango kwa njia ya toba.
Amen.
Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo wasiweze.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Wanafunzi hawakuweza. Unaweza kuwa na shida umekimbilia kwa wapasta, hawawezi. Unaweza kuwa na shida umekimbilia kwa Pastor Dudu, hawezi, hakuna jibu. Lakini usiku wa leo tafuta Yesu Kristo.
Amen.
Tafuta Yesu Kristo, kwa sababu uliangalia sana watu.
Amen.
Unajua kwa nini watu hawakuweza? Kwa sababu walikuwa hali moja na Yesu alikuwa hali nyingine. Kwa hiyo Yesu ukimtafuta vile ulivyo pale, usitafuta Pastor Dudu akuwekee mkono. Ukiamini tu huyu Yesu ninaokuhubiri ataingia ndani mwako, na hiyo magonjwa yanabaki hapa, we unaenda umepona.
Amen.
Magonjwa yote ya ulimwengu wa roho usiku wa leo yanakuachilia kwa jina la Yesu. Magonjwa yote iliyotupa kwa maneno ya watu ikaingia kwa mwili wako inakuachilia kwa jina la Yesu. Magonjwa yote ya dhambi uliyofanya ikaingia kwa maisha yako inakuachilia kwa jina la Yesu. Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu, usiku wa leo niko mbele zako, niko mbele zako, niko mbele zako, nisikie, nisikie, nisikie magonjwa yote iliyokuwa kiwango ya roho iliingia kwa maisha yangu leo, ninakataa, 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 ninakataa sumu yote, ninakataa, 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 ninakataa mu maombi, ninakataa, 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 ninakataa. Kataa hiyo magonjwa, kataa hiyo magonjwa, kataa magonjwa ya familia, ya kizazi, kataa, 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 Kataa. Magonjwa yote, maumivu yote, kataa, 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 kataa,
Kwa kiroho, nakataa, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nakataa, nakataa, kwa watoto wetu, kwa familia yetu, kwa jina la Yesu, nakataa.